Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Bwana, kumbuka leo ilikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup, ambapo mchezo ulikuwa unatazamwa na watu wengi ni ule mchezo baina ya klabu ya Stand United dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuibuka washindi kwa siku ya leo mara baada ya kuwachabanga Stand United kwa changamoto za mikwaju ya penalty. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndo alitangulia kupata goli kupitia kwa Hassan Dilunga HD, lakini goli hilo liliweza kusawazishwa na kufanya mchezo huo kumalizika kwa goli 1-1 mara baada ya dakika 90, na ndio ikapita changamoto ya mikwaju ya penalty na Simba kaweza kuibuka kidedea kwa mikwaju 3-2 dhidi ya Stand United. Kumbuka kulikuwepo na mchezo nyingine ambapo zilikuwa zinachezwa kwa siku ya leo, ambapo Mbeya City walikuwa wanacheza na Namungo FC na Mbeya City wameweza kuchabangwa goli 2-1 dhidi ya Namungo, wakati Ndanda wameweza kuwachabanga Kitayosce FC goli 2-1. Mchezo ambao umeweza kuonyesha magoli mengi kwa siku ya leo ni mchezo dhidi ya Panama dhidi ya Sahare All Stars, ambapo mchezo huo klabu ya Sahare All Stars imeweza kuibuka kidedea mara baada ya kuwafunga Panama FC goli 5-2. Lakini niweze kuhabarisha tu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilichoanza kwa siku ya leo kilikuwepo na mlinda mlango Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Gadiel Michael Mbaga, Tyron Santos, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Hassan Dilunga HD, Sharaf Shibobu, alikuwepo Meddie Kagere ambaye alikosa mkwaju wa penalty kwa siku ya leo. Ibrahim Ajibu Migomba naye pia ameweza kukosa mkwaju wa penalty kwa siku ya leo, pamoja na Shiza Ramazan Kichuya ambaye ndo alikuwa anacheza nafasi ya namba 11 kwa siku ya leo. Kwenye sabu alikuwepo Salim, alikuwepo Pasco Wawa, Jonas Mkude, Clatous Chama ambaye aliingia sabu, alikuwepo Deo Kanda na Kahata pamoja na Juma. Hicho ndo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilichoanza kwa siku ya leo dhidi ya Stand United. Lakini tena kwa siku ya kesho mchezo hii itaendelea, ambapo timu nane zitakuwa zinashuka uwanjani kuonyesha umuhimu wa mashindano haya mara baada ya mchezo za leo kumalizika, ambapo tena kwa siku ya kesho kutakuwepo na michezo takribani michezo nane, ambapo EFFC watakuwa dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya, wakati JKT Tanzania watakuwa wanakaribisha Alliance FC pale jijini Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Mchezo utakuwa unapigwa majira ya saa 10 kamili jioni, wakati Kagera Sugar watakuwa wanacheza dhidi ya KMC uwanja wa Kaitaba pale Kagera. Mchezo huu pia ni majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini mchezo wa mwisho ni ule wa klabu ya Young Africans watakuwa wanacheza na Gwambina FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar majira ya saa 1 kamili usiku, ambapo mchezo huu utarushwa live kupitia channel hii. Basi nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Pia nikuombe uweze kucomment, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.